Kwa saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Nikuulize swali.
Yeah.
Uko ready saizi sasa kuacha mama juu mama saizi ako sawa?
Yeah, mama akiwa sawa, niko sawa. Naweza enda.
Sasa hata ukiitwa anytime unaweza enda. Na zinaenda haraka.
Asante sana.
Sawa.
What? Aki siku hii ni kitu nafikiria. God, message yangu imekuja. Aki asante Mungu.
Message gani? Gani?
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Daktari. So kwa vile umeniombea saa hizi, brother yangu atakuwa sawa?
Wako sawa, atakuwa sawa. Brother yako sasa atakuwa sawa.
Hata hangaika.
Ataanza kutembea. Unaona hiyo mguu?
Yeah.
Ulikuwa unatoa uzao, inatoa maji.
Yeah.
Hiyo sasa imeisha.
Na mamangu?
Mamako ako sawa.
Sasa nikifika nyumbani nitapata wako sawa?
Utapata kama ako sawa. So ulimwacha kama analala?
Yeah, nilimwacha kilala.
Yes, utapata kama mamako already ako sawa na utapata kama amekupikia.
Ukweli?
Mamako. Umeacha mamako umekula chakula yake lini mwisho? Yenye amepika?
Siwezi kumbuka, it's been long. Siwezi kumbuka.
Imekawia.
Yeah, sana.
Sasa leo utaenda kula chakula ya mamako.
Ni ukweli?
Yeah.
Oh God, lakini nitashukuru.
Utapata kama mamako ako sawa. Nikuulize swali. Kuna siku hata moja brother yako ashawahi kaa home? Nini? Babako mchana.
No. Kukaa kwake ni ngumu sana. Ni mtu amka asubuhi atoka, yarudi usiku.
Aje.
Kesho asubuhi amka yatoka, yarudi usiku. Yes.
Hujai muona mchana akirudi
Sijai muona mchana. Kumuona maybe ni muone usiku ile wakati anaingia akipiga kelele.
kama amelewa?
Kama amelewa.
Sasa leo unaenda kupata babako kama ako home.
Nitashukuru sana.
Yes.
Nitashukuru.
Unaenda kupata babako kama ako home. Anakungoja.
Yeah.
Nimekuambia kwa hizo vitu ambayo walikuwa wanafanya kila kitu itakuwa iko sawa. Wamebadilika.
Kwa hivyo waniahidi, waniambia ukweli.
Ndio nimekuambia vizuri. Unaenda kupata babako kama ako home.
Asante Mungu.
So umesema babako hakuna siku ushawahi mpata mchana kama ako home.
Hakuna.
Na umesema mamako amekawia kukupikia.
Kushinda kwake kwa nyumba ni ngumu sana. Kabisa.
Leo unaenda kukula chakula ya mamako. Leo unaenda kupatana na babako mchana kwa nyumba kama ako sawa.
Nitashukuru mimi.
Yes, kama ako sawa.
Yeah.
Unajua daktari anasema mama yake atembei.
Ndio nimemwambia mamake atatembea.
Atatembea, atapata akitembea.
Atapata kama mamake amempikia chakula na amekula. Atapata kama babake mwenyewe ako home. Msikia?
Nitashukuru.
Yes. Na ndio maana nakwambia bado mambo ni mingi.
Niwe na kuaminia.
Wewe usiniamini.
Yeah.
Usiniamini. Amini Mungu wako. Sawa? Mimi sio Mungu.
Sawa.
Mimi pia naomba tu Mungu ndiye ananipea kipawa cha kuombea watu.
Akifuraha niko nayo saa hizi. Natamani tu nifike nyumbani hata kwa sasa. Pate mzazi wangu ako sawa.
Home unaenda. Home unaenda.
Utapata akiwa sawa.
Utapata kama mamako ako sawa.
Daktari, na hiyo yenye anasema sijui visa
Yes. Mimi sitakuwa sawa. Bado niko naye na mambo. Unajua hajajua ni mbona brother yake alikuwa amemtuma huko.
Hawajajua.
Hajajua.
Okay.
Brother yako kitu ya kwanza alikuwa anataka mamako aokoke. Asaidiwe na atembee. Ya pili, brother yako kuna vitu alikuwa anataka wapee, lakini alikuwa anataka wapee kwa surprise.
Okay.
Yes.
Vitu zipi hizo?
Vitu ziko.
Daktari atakupa ujionee mwenyewe.
Kuna surprise ni brother yako alikuwa anataka akuwapee. Ikiwe ni yenyu.
Okay.
Vile amewatesa hivyo na yeye ni huyo ni mzazi wako, vile umeteseka na mamako.
Lakini alikuwa amefungwa.
Unaona? Na alikuwa amefua. So umesikia? Umesikia kama bibi yake amesemaje?
Sitaki kuyakumbuka hayo maneno sana kwa saizi.
Hakuna shida. So umesikia kama amesema alikuwa amemfunga.
Yeah.
Sasa surprise yenyu iko hapa. Kwa kitu ambayo unaona kama nimebeba hapa.
Mpe afungue mwenyewe.
Okay.
Angalia.
Hujatoa karatasi zote, ingine umeacha hapo ndani.
Ingine nimeacha ndani ni.
Hizo.
Hazimeisha, ni hizo tu ndio ziko hapo.
What?
Mbona umefurahia?
Wow. Yaani saa kwa saizi tutakuwa kwa mansion. Hadi na gari.
Kuja kwanza, kuna vitu unapewa bado zingine.
Usiende bado, usiende, usiende, usiende.
Ona vile amefurahia.
Usiende.
Je. Yai, amefurahia daktari.
Nilijua lazima atafurahia.
Asante Mungu. I can't believe this.
Kwanza daktari hajakumalizia.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Shika. Ameshtuka daktari.
Mbona umefurahi hivyo? Ha?
Sijaamini.
Hujaamini nini?
Sijaamini tunaweza toka kwa nyumba ya matope tuende kwa mansion.
Maisha inakuanga hivyo.
Maisha inakuanga hivyo.
Hivyo ndio maisha iko.
Seriously?
Nilikwambia brother yako aliwapangia vitu mzuri.
Hadi na gari, nitakuwa naendesha gari yangu mimi mwenyewe. Wow. Thank God.
Imagine ani uliharibu hiyo yote ingekuwa yako.
Hebu ona kitu nimeharibu juu ya uchawi.
Najua ni makosa yangu. But nishakubali.
Okay. Daktari, hebu mwambie sasa next nyingine. Rudisha tu, weka tu hizo ni zenu sasa, sawa?
Sasa rudisha tu hizi sasa ni zako.
Keep those things safe.
Asante.
Sawa?
Asante.
Sasa hebu nielezee sasa. Kuna kitu nataka unielezee hapa. Nakwambia sasa niko na wewe. Sawa? Nielezee, ninaona kama umejaribu kutengeneza maneno ya visa. Ni nani uliambia mtu yoyote ambaye ulikuwa unampigia story unataka kutravel? Umepata Ulikuwa unataka kutravel wapi?
Nataka kutravel wapi?
Kwa nataka kwenda majuu. Mambo na kazi.
Country gani?
Canada. Ya nili apply. Juu vile niliona mzazi akiteseka teseka, nikasema hii mambo na kufua haitanisaidia. Acha nitafute njia ingine nione vile ninaweza saidia familia yangu. So nimeapply kwa mara mingi sana na sijakuwa nikifaulu. Yeah.
Sasa kuna kitu ambayo ninaona kwako. Ndio maana mimi nimeamua nikusaidie. Sawa? Hebu niambie, kuna naona kama umekuwa sana sana ukiapply visa yako na irudi. Shida imekuwa ni nini?
Yeah, nimeapply for long na imekuwa ikikuwa cancelled. So sijui shida iko wapi. Juu nilikuwa nataka kwenda Canada.
Na nikuulize swali. Ni nani ulipigia story unataka kwenda majuu?
Siwezi kumbuka, niliambia tu familia na mabeshte tu, marafiki. Yeah. Yeah.
Ulikuwa unawatangazia.
Yeah. Juu nilikuwa na hiyo hamu ya kwenda huko.
Sasa unaona wewe ndio ulijirogea.
Kivipi sasa?
Kuna mwenye alikuharibu.
Kuna mwenye aliniharibu.
Daktari, unaweza msaidia hiyo?
Hiyo naweza msaidia tu saa hii.
Saa hii?
Saa hii ananipea tu dakika kama 3. Kila kitu inakuwa ni sawa.
Nisaidie.
Kuna mwenye uliambia?
Yeah, niliambia watu wengi sana, sasa siwezi jua kaa haikuwa inawafurahisha.
Yeah.
Yeah.
Uwezi mwambia mtu unataka kwenda majuu naye hajai enda majuu na afurahie.
Huwezi ambia mtu unaenda majuu afurahie.
Kama unaweza nisaidia, nisaidie tafadhali.
Nataka kukuuliza swali.
Yeah.
Penye ulienda kutoa, penye ulienda ukapigiwa picha ya passport. Ulipigiwa picha ngapi? Ulipiga picha ngapi ya passport?
12.
12.
Yeah.
Kuna rafiki yako mwingine ulimpea zingine ya kubebea?
Yeah, nilipeana, naweza kumbuka nilipeana, but saa vile aliniregeshea siku hesabu ziko ngapi.
Hapo ndio walitoa picha yako ya passport moja. Akaenda akafungia everything.
So unaweza nisaidia kwa saa hiyo hayo mashida yote yaishe?
Yeah, mimi naweza kusaidia. Hiyo ndio kazi yangu ya kusaidia watu. Kazi yangu ni kusaidia watu. Sasa wewe ulifungiwa na picha yako yenyewe. So unajua mtu anaweza kufungia na picha yako? Ama hujui?
Yeah, najua.
Yes, sasa alikufungia na picha yako. Alikuwa rafiki yako hivi. Hivi. Sio unajua nani alikuwa rafiki yako?
Yeah, sikujua kumbe marafiki wanaweza kuwa wabaya hivi.
Usidhanie marafiki wako wote wanapenda vile vitu yenye unafanya. Sasa rafiki yako ndiye alikufungia. Lakini kwa hayo zote usistuke, ushafika kwa Daktari Ouma pamoja na Rizy P.
Muombe.
Sawa.
Sasa sisi tuko hapa tutakuombea dakika 3 tu. Nipe tu 3 minutes.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa iko sawa.
Okay.
Mungu atatenda.
Mungu anaenda kutenda.
Nitashukuru.
Uamini Mungu. Ukishaamini Mungu, ukitoka hapa uende uchukue visa yako.
Mi tayari naamini.
Passport yako itakuwa iko sawa.
Jua yote nisha ninio, nimepokea haya yote. Nimeamini kuwa Mungu yatenda.
Mungu yatenda. Ukiamini Mungu. Mungu hawezi kukutendea kama bado ni Mungu, niende kwa Mungu, niende kwa.
Amini tu.
Ukishaamini kila kitu unasema kuamini. Unaona? Unajua ukiamini sasa mimi nimeamini. Lakini mganga kuna siku mganga atakusaidia. Mganga atakudanganya tu. Akule pesa yako na kusaidia. Huyu ndio huyu sasa mganga alimdanganya, after all amepata nini? Amebaki zero. Lakini after all sasa asharudi kuokoka. Sasa pia akishaamua kuokoka atafuata mambo ya Mungu ataenda sawa.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Nipe mkono. Sema kutoka saa hii.
Kutoka saa hii.
Mungu nataka unisaidie.
Mungu nataka unisaidie.
Nipate visa yangu.
Nipate visa yangu.
Sema hivyo mara 7.
Kutoka saa hii. Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen.
Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen.
Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen.
Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen.
Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu. Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen.
Kutoka saa hii Mungu naomba unisaidie nipate visa yangu.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Nikuulize swali.
Yeah.
Uko ready saizi sasa kuacha mama, juu mama saizi ako sawa?
Yeah, mama akiwa sawa. Niko sawa, naweza enda.
Sasa hata ukiitwa anytime unaweza enda?
Yeah, as long as mama ako sawa.
Sasa mama kama umemtibu, si unamtibu?
Yeah, mama ashakuwa sawa. Ndio namuuliza, unajua saa zingine anasema bado nataka kukaa na mama yake.
Unaweza saidiwa hapa ikue useme sasa hujajipanga, are you ready?
Uko ready?
I'm ready as long as mother ako sawa.
Mother ako sawa. Wewe ndio nakuuliza uko ready?
Utapata akitembea.
Niko ready.
Uko ready?
Yeah.
Yes, utatumiwa nini? Email. Sawa, tuma message kwa email hapo.
Sawa.
Kila kitu kitakuwa ni sawa. Sasa wewe ukirudi home, ukuwe ready.
Yeah.
Kila kitu inaweza kuwa sawa anytime kutoka saa hii. Sasa utatumiwa nini email, message kwa email, sawa?
Sawa.
Kila kitu kitakuwa ni sawa. Ama uko na mambo mengine?
Sina. Hiyo ndio tatizo nilikuwa nayo kubwa sana.
Hiyo tatizo saizi iko sawa. Wewe kitu ngoje, wewe ngoje message kwa email. Itakuwa iko sawa. Wewe enda rudi home, kila kitu itakuwa ni sawa. Wewe ungoje kuenda, uende ukuwe tayari.
Okay.
Sawa. Lakini saizi mtu yeyote akifikiria kufanya kitu mbaya itamrudia. Familia yenu yote saizi nimemweka mbele ya madhabahu yangu, wote nishawaombea, hakuna mtu yeyote ataweka madawa yao tena. Sasa wenye walikuwa wanafikiria kuwafanyia vitu mbaya, utasikia tu. Utasikia tu mara oh, mtoto wa nani ni mgonjwa, nini nimemfanya? Juu anawarushia ninamrudia. Mwenye aliroga brother yako itamrudia. Wakizidi kumfanyia itamrudia. Sasa vile nimekwambia saizi kila kitu kitakuwa iko sawa. Mtu yoyote ambaye atafikiria kitu mbaya kwenye kuwafanyia vile walikuwa wanafikiria, watapata kama kuna mabadiliko, itamrudia. Vile nimekwambia, utasikia kama wanasema mtoto wa nani kimefanyikia ni nini, mtoto wa nani, yani unapata kama ni yao ndio juu walifikiria. Nimeshawa protect kwa damu ya Yesu.
Mtu akitupangia
Ulikuwa unauliza aje?
Yani hapo vile ulikuwa umeniambia mtu yote akitutendea mabaya ni yao itawaendea.
Yeah.
Sasa hivyo sasa hii tuseme kwa sasa
You are protected.
We are protected by God.
Yeah, amen.
Oh, hivyo sasa nikipata visa yangu mimi nikienda majuu, mama nitawacha kwa mansion.
Au wao watakuwa kwa nyumba.
Sio kwa nyumba ya matope tena.
Sawa. Si uko na nyumba hapa?
Yeah, niko na documents.
Uko nayo hapo?
Yeah.
Document ya gari si mko nayo?
Yeah.
Mamako sasa kile utafanyia mamako driver. Ama mama anajua kuendesha gari?
Ajui alijifunza wapi, ajui.
Wacha wajifunze. Wacha wajifunzie kwa hiyo gari.
Atajifunza tu. Kwa hiyo gari tu.
Mungu anabarikingi watu hivyo.
Aha.
Ama akitaka peane kwa Bolt.
Sasa nyinyi ndio mtaangalia.
Yaani na feel tu like hadi na sweat.
Mabadiliko. Mabadiliko.
Sana.
Ameshtuka, hajawahi ona hivyo.
Inakwanga hivyo, hivyo ndio Mungu anatenda mambo. Ndio maana unasikia mambo za Mungu zinaenda vizuri na zinaenda haraka.
Asante sana.
Sawa.
What?
Siku hii ni kitu nafikiria.
Nini imefanyika?
Let me confirm.
Ni nini?
Oh, thank God message yangu imekuja. Okay, asante Mungu.
Gani?
Ya kwenda majuu.
Walai.
Asante Mungu, thank God.
Haki daktari, Mpaka simu.
Okay, asante Mungu. Hey!
Walai, hebu nione. Ai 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 ai, ai, ni ukweli. Ai ai, daktari.
Thank God.
Daktari.
Thank God.
Hivyo ndio vile mambo inafanya mambo. Nilikwambia dakika 3. Yeah.
Okay, asante Mungu.
Hiyo ndio kazi yangu. Hiyo ndio kazi yangu.
Asante Mungu.
Usinipigie magoti chini, mimi sio Mungu. Magoti napigia Mungu peke yake.
Thank you God.
Daktari, kwani
Hivyo ndio mambo inaenda.
Ai ai.
Mimi nilikwambia dakika 3 mambo itakuwa ni sawa.
Hadi amesweat. Hey, Mungu ni mwema.
Usistuke.
Hivyo ndio mambo inaenda sasa.
vile mambo iko. Sawa. Hivyo ndio tunafanya hapa.
Ndio maana ulikuwa unamuuliza uko ready.
Eh, nilikuwa namuuliza kama ako ready kuacha mama yake.
Hey. Usiambie watu tena.
No. Itakuwa siri yangu.
Unaona tena ndio anataka kutype tena.
Eh, Unataka kutumia muda ati
Itakuwa siri yangu. No, siwezi.
Eh, enda kwanza nimwambie.
Itakuwa siri yangu. Hii ni yangu na mzazi wangu peke yangu. Heri niambie mamangu na babangu. Juu kwa sasa si umesema wako sawa?
Wako sawa.
Ya, babangu atakunywa pombe tena.
Babako hakuna siku atawahi kuonja pombe tena.
Yeah. Thank God.
Daktari nayo nimeshtuka.
Yeah, nilikwambia tu ndio maana nilimuuliza kama ako ready.
Thank God. Asante.
Daktari.
Sasa hivyo ndio mambo iko. Kila kitu imekuwa ni sawa Rizy P.
Na ndio maana nashindwa namuuliza je uko ready?
Yeah,
Tena nimedhani unamwambia enda 2 days utakuwa uko sawa. Sasa hii ni hapo hapo.
Hapo hapo. Mimi saizi kazi nikiamua kufanya nafanya tunamalizana.
Unasema umejaribu for 5 for mara tano, imekataliwa mara tano.
Nimejaribu mara tano, imekuwa ikikuwa cancelled. So nilikuwa nashindwa shida iko wapi.
Ay, Mungu ni mwema.
Hivyo hivyo ndio mara vitu za uchawi zinaisha.
Asante Mungu. Asante.
Umeamini sasa daktari?
Nimeamini.
Umeamini kila kitu.
Nimeamini.
Ai ai ai, thank God.
Yeah.
Wewe enda ufanye kazi na bidii.
Eh, wewe enda.
Sawa.
Asante.
Wewe enda ufanye kazi na bidii.
Yeah.
Usaidie naye wazazi wako na pia brother yako kutoka leo hii, eh?
Yeah.
Ataanza kuwasaidia.
Eh, na wewe ukienda uwasaidie, usisahau wazazi.
Wasaidie pia.
Nitajaribu kwa uwezo wangu wote, siwezi kumsahau.
Yes.
Hayo yote nimepitia.
Brother yako pia ataanza kuwasaidia.
Siwezi sahau nyuma. Yeah.
Sawa, enda wewe ujipange.
Ni vizuri sasa ni vizuri sasa wewe pia uandike watu wafulie mama yako. Unaona vile ulikuwa unafulia watu?
Eh, sasa andika watu sasa.
Sasa wewe pia andika watu.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Eh, sasa wewe mama yako pia kuwe Madam Boss.
Mama akae Madam Boss.
Afuliwe, apikiwe.
Wewe enda sasa.
Asante Mungu.
Enda ujipange.
Sawa. Chukua nini kama anaenda.
Agwerini.
Nini?
Chukua microphone. Yeah.
Nipe hiyo mic.
Gwerini.
Kama anaenda.
Eh, kwaheri. Wewe fika poa.
Sasa wewe enda. Sawa?
Amefurahia daktari.
Lazima angefurahia. Lazima angefurahia. Tumemalizana na yeye.
Amefurahia.
Wacha yeye aende.
Ai, daktari. Umenishtua leo.
Mbona umestuka?
Tena nashindwa namuuliza aje uko ready?
Yeah, ndio maana nilikuwa namuuliza, yeah, nilikuwa namuuliza kama ako ready ndio nifungulie mambo zangu iende sawa, niweke kwa baraka, nimuombee visa yake irudi haraka.
Kumbe you are planning on something. Ay, Mungu ni mzuri.
Unaona? Mungu ukimuomba haraka inakuwa sawa.
Thank you so much. Sasa daktari, next ni nini?
Next sasa tulikuwa kwa huyu, sasa lazima itabidi kwa sisi nilete mamake. Mamake nataka kumleta mamake hapa. Penye yako.
Umesema kuna mtu anafaa alikosea, anafaa kufungulia.
Kuna mtu alikosea, kuna mtu alimkosea anafaa mfungulie.
Aya, daktari mlete.
So acha nimlete hapa. Harigidi.